Unakumbuka mimi nilikuja mara ya mwisho mwezi wa 12, tuna kitu tuliagana hapa eh? Na mimi nilianza kuandika zile barua na nikawa na mkopi huyu bwana. Ulikuwa unapata kopi zangu eh? Baadaye nikaja kuambiwa mmeenda si baraza si mahakamani. Si ndio? Bila hata kuniambia bwana rafiki yetu, sisi yale tulioagana, wewe kaa pembeni, sisi tunaenda zetu hata mkunibonyeza. Mimi nachoronga mabarua yanaenda Dodoma, yanaenda wapi? Kumbe nyinyi mmeenda kunipeleka tena mahakamani. Haya bwana. Ngoja watafsirie sheria zinavyosema huyu bwana.
Ni bora tukawaeleza wananchi ukweli, ni eneo la Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Burunge. Kwa hiyo hatuwezi kuanzisha anwani kwenye eneo la serikali ambalo limesajiliwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amefanya juhudi kubwa sana. Ameandika barua kuomba kama wale wananchi ambao wanaishi pale wanaweza wakaendelea kubaki pale. Wakati tunaendelea kusubiria majibu hayo, tuendelee kuwa watulivu. Sawa sawa jamani. Na wale wananchi ambao walitupeleka mahakamani, kwa bahati mbaya au nzuri, kijiji kimeshinda ile kesi. Kama hawakuridhika na ile hukumu ambayo ilitolewa mahakamani, wakati rufaa mahakama ya juu zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba.
Nyie kila mama vilima vitatu oye. Tukikubaliana jambo basi wewe tunaaminiana. Mimi tumeagana vizuri hapa, najikunja, natumia muda wangu naandika mabarua, nyinyi wengine mmechomekana mnaenda mahakamani. Mnajichelewesha wenyewe mnajua. Mnaelewa eh? Mnajichelewesha Eh, kwa hiyo tukikubaliana mambo mnatulia.
Wenyewe.
Mimi sisi huwa tutanii, tunaenda kufanya kweli. Na barua bwana si unazo?
Ni kweli mkuu.
Eh, huyu anazo barua zangu.
Labda niseme kitu kimoja. Bahati nzuri labda tuseme kitu kimoja, turejeshane nyuma kidogo. Wakati tumepata taarifa au wakati mkuu wa wilaya alikuja, alitoa maelekezo. Tukawa tumeenda sisi kutembelea wajumbe wa serikali ya kijiji, watu wa WMA, watu wa Juibu. Tulienda kuzungukia eneo kwa ajili ya kufanyiwa zile, kupunguza lile eneo. Ndio ile mkuu alikuwa anajaribu kufanya. Lakini pia baada ya pale mkuu alitoa maelekezo kwa Juibu. Wakati ule ametoa maelekezo kwa Juibu ili kuja kukaa na sisi huku. Baadaye wenzetu wale 17 walitoka wakaenda kufanyaje? Kushtaki. Kama mnakumbuka siku hiyo wakati nasoma ile barua hapa na siku nawasomea nani tunasema kusudio la kushtakiwa mahakamani, nikiwa nawasomea pale, walijitokeza kuna watu walikuwa wanaona kama vile nawashauri vitu ambavyo havifanyaje? Havifai. Lakini sasa baada ya sisi au wananchi wetu, nikisema wananchi au sisi ni wale wananchi ambao wametoka katika kijiji changu kwenda kushtaki. Wangeacha kwenda kushtaki, barua zile za mkuu wa wilaya zingefanya kazi. Kwa sababu swala tumelipeleka mahakamani, mkuu wa wilaya amesimamisha lile zoezi kuendelea kwa sababu tumepeleka kwenye muhimili mwingine. Sijui kama tunaelewana. Na ndio maana siku ile wakati najaribu kushauri tukiwa kwenye kikao, tena kikao hicho tulikaa hapo. Kama mnakumbuka siku ile tunafanya kila mwenyekiti wa kitongoji asimame na watu wake, mnakumbuka? Tulijaribu kushauriana. Yaani kama watu wanaenda kule tunaweza tukaharibu tena mambo mengine. Kwa hiyo zoezi la mkuu wa wilaya likawa limeishia pale. Na ndio maana mkuu wa wilaya ananiuliza barua zile unazo ambazo nilikuja nikawa nimewaletea hapa nimesoma kwa ajili ya utekelezaji.
Watu wa vilima vitatu mna walimu wengi ndio problem. Na walimu wengi mwisho wanamchanganya mwanafunzi. Asubuhi anaingia mwalimu anasema 2 mara 2 ni 7. Mwingine 2 mara 2 ni 4. Mwalimu mtoto atarudi nyumbani ameelewa liko wapi?
Alafu kuna vitu vinazunguka zunguka hapa, mimi nataka niseme kijijini. Hawezi mtu kutokea na mna kwambia mimi nikiingia mwenyekiti wa kijiji, mimi jibu natoa asubuhi, haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Mimi nataka niseme ukweli. Jumbe sisi wenyewe tulichagua wajumbe wanatuwakilisha huko kule. Alafu leo turudi tena tuseme jibu natoa mchana. Haiwezekani.
Itakuwa ni hadithi.
Itakuwa ni hadithi. Kama ni Rais Samia Suluhu utakaa naye, wewe ni wa karibu sana naye, kwa sababu kuna watu wako hawana manamba ya makazi. Nataka niseme ukweli, alafu na mimi nilindwe kuongea hivi, unasemaje?
Mwache bana, ni haki yake.
Kwani naongea? Unyamaze niongee, maana kwani wanaume mlikuwepo siku ile kung'oa kibao?
Endelea.
Mlikuwepo? Sisi ndio tuling'oa tukaweka chini, tukang'oa kibao tukaweka.
Wewe endelea bana, endelea hivyo.
Lazima mheshimiwa tukwambie ukweli. Lazima tukwambie ukweli, tukwambie ukweli kweli tumeshaleta kibao tukaweka, lakini tunakuomba utusamee. Kama ni 17 wale nyamazeni, kama ni 17 walioenda, wale 17 hawana ardhi, ardhi ni ya kijiji cha vilima vitatu.
Jamani, sikilizeni basi. Sawa kabisa.
Wale 17 hawana. Kwanza 17 walifanya kesi wakalipwa hela yao milioni 15 walilipwa. Nasema uongo mheshimiwa? Walilipwa milioni 15. Kijiji kachangia milioni 5. Juibu 10, si 15.
Itakuwa kwenye ile kuhamishwa.
Sisi tunaomba hivi, sisi tukae na amani hapa Mdori, maisha yaendelee, tupate kule manamba za makazi. Wale mtu unavyoongea usinichukie. Hapa ni kama tunavuruga serikali, sio vizuri. Useme huyu mbaya, huyu mbaya. Mbona umetoa ujumbe kwenda kuwakilisha kama sisi hatuna juibu? Ya kwangu ndio ya mheshimiwa.
Tumeona tunavyodanganywa danganywa kwenye vijiwe. Mmeona eh? Tusidanganywe kwenye vijiwe, hasa katika kipindi hiki tunaelekea kwenye uchaguzi. Mtu anaweka mipango yake na familia yake, anaweka mazingira kuja kuwashawishi nyie kufanya vitu ambavyo ni nje ya mfumo, na pale anawadanganya ili tu apate kitu anachokitaka. Sasa msitumike hivyo. Na hata hizo kesi mnazoenda kufungua, habari tunazo, mnachangishwa. Haya, mliochanga mmepata nini? Si tulichanga jamani. Mwingine hana hela ndani kwake, anataka kalipe ada mtoto wake, anakuja anadanganya ile kesi, unajua tukienda mara tutapata ardhi, tutafanya hiki, anawatumia vibaya. Na hela mnampa, akifika hapo atachukua shilingi 50,000 atatumia ile sijui milioni 1 anatia mfukoni. Matokeo yake kesho mnakuja mnaambiwa hiyo kesi imetupiliwa mbali kwa sababu haina mkia wala nani kichwa. Kwa hiyo tuache kutoa fedha. Tukiacha kuwapa fedha hawatahangaika tena mahakamani, hawatapotezea tena muda. Taratibu zipo, kama sheria zipo, kama kuna utaratibu mkuu wa wilaya amewaahidi, basi ndio huo ataufanya, lakini sio kwa kutumia nguvu. Unalala hapa, utaumwa na mbu, utaumwa malaria, kesho utatumia tena pesa kwenda kujitibia.
Mimi nimekuja mmenitia mambo haya matatu, si ndio? La maji si tumeelewana jamani? Wiki ijayo jamaa wanaendeleza kutoka kule walikoweka ile DP moja wanasogeza. Na mimi nataka DP ziwe nyingi, nataka maji yaende kwenye tanki. Mimi nataka mambo ya maji tuyamalize. Nimesikitika sana kwanza kugundua kwamba maji kumbe hayatoki. Mimi nilikuwa najua maji yanatoka. Namshukuru Mungu wameniita, nimekuja, nimegundua, lakini nataka niwaahidi sasa maji yatatoka. Sawa jamani? Tutafanya vikao wiki ijayo, ngoja wengine wamesafiri waje, tuwawekee hiyo mota, maji yapande kwenye tenki na DP hapa ziongezeke. Sawa eh? Nataka ndani ya mwezi mmoja tu tumemaliza hizi biashara zote. Mmefanya kazi kubwa sana. Mimi swala la nyinyi kuchimba ule mtaro nilikuwa nawaona. Kwa hiyo lile jasho lenu haliwezi kupotea hivi hivi. Na tuliwaomba sisi mchimbe, si ndio? Na mkakubali. Sasa hatuwezi kuwaacha njia panda. Sawa eh? La pili la umeme mmesikiliza vizuri. Mna vitongoji vingapi? Tuwe wavumilivu. Sasa hivi ni kama vile mama yuko jikoni tayari ameshaweka pale sufuria, muda sio mrefu tunaanza kula. Sawa jamani? La mwisho, la tatu, la mambo ya anwani za makazi na mengine. Siku ile nilivyokuja niliwaambia kwa sheria zilizopo lile eneo linasomeka liko kwenye hiyo jumuiya ya hifadhi, na ardhi hiyo kwa mujibu wa taratibu iko gazetted, inasimamiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Nikawaambia mimi nina hoja hapa ambayo inanigusa kwamba kuna watu walihamishwa kutoka eneo lingine wakapelekwa eneo jingine. Kiutaratibu huwezi kuendelea kuwasumbua watu ambao uliwahamisha wewe mwenyewe na ukawaelekeza wakakae wapi. Jamani, haya maneno mimi sikusema? Si nilisema? Nikasema ngoja niende Babati nianze harakati na wataalamu wangu tuone namna ya kuwafanya nyinyi mkae, na nikasema mimi maji nitawaletea Mfulang'ombe. Sikusema jamani? Haya. Mimi nimefika kule niliandika barua. Na barua zote nilikuwa na mkopi yule bwana. Na hatua ya pili niliwaelekeza wataalamu wa ardhi na watu wa Juhibu wachukue viongozi wa kijiji wakahesabu zile kaya. Bwana, hilo zoezi mlifanya mkufanya? Sasa huyu jamaa yangu anayesema zoezi alikufanyika alikuwa wapi? Mlikuwa mumwagi huyu? Zoezi lilifanyika hilo. Maana huwezi kuomba ardhi ambayo hujui ina ukubwa kiasi gani, unaombea wananchi wangapi? Si lazima uwataje. Unapomwambia mheshimiwa waziri unaombea watu, lazima uwataje watu wangapi na wako kwenye eneo lenye ukubwa, si ndio? Wakati nafanya hayo, wanasheria wakanifuata wakaniambia, bwana wewe utaingia kwenye mgogoro na mahakama.
Wewe unaendelea na hizi harakati, kule kuna kesi. Mimi sikuamini mara ya kwanza. Mimi nikaandika barua kwa mwenyekiti wa baraza, akanijibu kwa barua kwamba kweli kuna kesi. Taratibu zinasema mhimili wa mahakama ukiwa unaendelea, serikali tukae tusubiri maamuzi ya mhimili tutekeleze. Mnanielewa jamani? Maamuzi ya mule mhimili, nyinyi wenye kesi mlioenda, si mnayajua? Mzee, maamuzi ya kesi yenu si unayajua? Mimi nitekeleze nini sasa pale? Mama, mimi nimekusikia. Mimi sitachoka, nitaendelea kukaa na wataalamu wangu, ila ninachosisitiza, tukikubaliana mambo tupeane nafasi basi. Huu ujuaji mwingi mtapotea. Umenisikia jamaa mwenye kofia kama mimi? Huo ujuaji mwingi utapotea. Kikwete alisema akili ya kuambiwa changanya na tumia akili ya mbayuwayu. Tumeelewana eh? Hawa walimu wenu wanaowadanganya wadanganya hawa wasikilizeni vizuri. Narudia tena, mimi kama mkuu wenu wa wilaya naguswa na watu kuhamishwa na kuonyeshwa sehemu, alafu na hapo walipoonyeshwa bado wanataka kusumbuliwa. Mwanadamu wa kawaida hawezi kuelewa hicho kitu. Tunaelewana jamani? Wala hahitaji degree kujua hapa kuna mtu, kuna kitu hakiko sawa. Sawa eh? Sasa makosa mengi pia hayatengenezi jambo moja ambalo ni sahihi. Makosa yakishafanyika, mnaangalia sheria zinasemaje ili muone namna gani mnachomoka kutoka kwenye hizo sheria. Sawa jamani? Sasa tukiwa tunafanya haya tulieni. Ila kubadili mawazo pia sio vibaya. Siku mkikaa mkiamua mmebadili mawazo, si mnakuja kuniambia bwana DCA, unakumbuka ulikuja siku fulani? Ile mipango yako bwana, sisi tunayo mipango feki, achana nayo. Acha sisi tuendelee na mipango yetu. Si mnaniambia na mimi natulia jamani, mimi na kazi nyingi za kufanya jamani. Vijiji viko 102 vyenu vya dada yangu na vingine viko kule mjini vinanisubiri. Kwa kijiji kimoja kikinipunguzia kazi, mimi pia namshukuru Mungu. Vilima vitatu oye. Kwa hiyo naomba tutulie, sisi tutashughulika nalo na tutawaambia tumefika nalo wapi. Ila mkiwa na maamuzi mengine, mmepata profesa mzuri mwenye degree nyingi amewafundisha somo likawaingia, sisi hatugombani, nyie si ni wananchi wangu? Si mnakuja kuniambia kwamba bwana, sisi tunaona tutumie njia hii, ikiwezekana na mimi niache hii, twende wote niwasaidie huko huko. Kwa mfano mimi mngeniambia twende mahakamani, ina maana mimi tungeenda na mimi nakuwa na mimi kwenye kesi yenu hiyo. Na mimi nakuwa shahidi yenu. Si ungenibeba rafiki yangu mimi nikawa shahidi yako, labda tungeshinda kesi. Uongo kweli? Sasa wewe umeniacha, matokeo yake mambo yamekukuta yaliyokukuta tena. Mngenibeba mimi ningekuwa shahidi yenu, labda mambo yangekuwa mazuri. Vilima vitatu oye. Kwa jamani, tukikubaliana mambo na mimi kiongozi wenu, nishirikisheni kama kuna jambo mnataka kufanya tofauti ili twende wote. Sawa jamani? Sasa mimi tunakubaliana naenda huku, nyie mnaenda huku. Rafiki yangu ananiambia tu barua yangu ilikaa muda mrefu. Barua haikukaa bwana. Barua imekuja na kijiji kilichukuliwa hapa kwenda kupima maeneo. Walikwenda kule ili tujue tunaomba eneo kubwa lenyewe lenye ukubwa gani. Sawa? Vilima vitatu oye. Tumeelewana jamani eh? Kwa hiyo mama, mimi nimeshasikia. Tutaendelea kufanyia kazi, tulieni. Na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa hekima.